Itakuwa celebrated Mombasa ndani ya County 001.
County 001. Na hiyo ndio itakuwa siku ambayo itakuwa inatumika vile vile kuweza kulaunch rasmi ile Mama Ngina mpya Drive, Mama Ngina Drive mpya.
Naam. Okay.
Yes.
Na hiyo hiyo County 001 imekumbwa na sintofahamu hapa na pale.
Naam.
County 001 kumekuwa na maandamano ya SGR.
Naam. Yes.
Wafanyabiashara wanasema SGR imekuja inatupokonya riski, SGR imekuja hakuna makazi.
Naam. Naam.
Mombasa is not the Mombasa we used to know.
Ye kweli.
Mombasa inaendelea kufilisika.
Naam.
Pili, mbali na maandamano ya SGR, tumeona kwamba juzi pale feri Likoni kumekuwa na bonge la tragedy.
Naam.
Mama na mtoto mpaka leo ni siku ya 10 hawajapatikana.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo sisi ndani ya KaziMpango tungependa kuuliza tu, ingelikuwa ni sawa serikali ibadilishe venue ya Mashujaa Day, kwa sababu hiyo town ambaye imeamua kwenda kufanya Mashujaa Day, Mombasa is beautiful.
Ndio.
Mombasa is one of our tourism, the biggest tourism attractions hapa nchini Kenya.
Yes. Kweli.
Sisi wenyewe tukitaka kwenda kupunga hewa, tukitaka kurudisha mwili shukrani, kijilive kikijitokeza, wajua baba, ilikuwa safi.
Ah, kwanza ile tukaenda ile pamoja, nipe nipe. Ai, iliweza, iliweza, iliweza.
Lakini is the government not considerate of what's happening in Mombasa? Wameketi chini wakafikiria, wakaona kitu cha kwanza, haya wa watu wana huzuni Likoni ferry pale Mombasa kwa jumla.
Ndio.
Pili, kuna maandamano. In short, it's not stable, na mambo mengi ambayo yanafanyika pale, lawama ni kwa nani?
Yeah. Kwa serikali.
Kwa serikali.
Aha.
Ingelikuwa serikali imefanya hivi, mama na mtoto angekuwa amepatikana.
Naam. Naam.
Ingekuwa serikali imefanya vile, SGR ingekuwa imetufikisha huku. Yani in short, serikali haijali watu wa pwani. Ndio message ambayo inatoka pale Mombasani.
Kwa hivyo, naam.
Waheshimiwa kina Mishi Mboko, Mama Mishi Mboko,
Yes. Na waheshimiwa wengine wa kike.
naam, walisema kwamba they will boycott Mashujaa Day, hawatoenda kwa sababu ya mambo kadha wa kadha.
Naam. Yes. Na kuongezea hapo hapo, madereva ama wafanyikazi katika matrela pia na wao wamesema kwamba tutasusia sherehe ya Mashujaa Day kwa sababu ile story ambayo umezungumzia hapo kwamba mambo na SGR sasa hivi wamepoteza ajira kwa sababu mizigo yasafirishwa na SGR.
Yes. Yes.
Kwa hivyo pia na wao wametoa kauli wakisema kwamba pia sisi tutasusia Mashujaa Day.
Bana msikilizaji, ndani ya 20005, yani 20005, sema nasi ndani ya Twitter @milele_fm and @D_RW.
At Kakazema.
Swali ambalo tunauliza, unaunga mkono kwamba serikali ibadilishe, it's never too late, it's not too late, ibadilishe venue ya Mashujaa Day ama ibaki pale pale?
Ukizingatia matukio mbalimbali ambayo sasa hivi yanazungumziwa kwa kaunti ya Mombasa, hususan mahali ambapo Mashujaa Day yenyewe itakuwa inaadhimishwa, kwa sababu Mama Ngina na pale kwa ule mkasa ule mama na binti yake, hata si pua na mdomo, ni hizi kope mbili hizi, kope ya juu na kope za chini.
Pua na mdomo eh? Ukiwa haujabandika eyelashes.
Yaani karibu sana, karibu sana.
0700 936,000, 0733 936,000, nambari ya studio, sema nasi Milele FM. Hello.